بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Kwa mara nyingine tutumie fursa hii tukiwa bado tunabainisha itikadi za Mashia kwa mujibu wa yale yaliyoandikwa kwenye vitabu vyao vikubwa vinavyotegemewa. Na haya yanakuja katika mlango wa kutekeleza wajibu. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam aliwahi kuwaambia masahaba, balighu anni walau aya, fikisheni kutoka kwangu walau aya moja. Lakini vile vile akasema alayhi salatu wassalam, ad-dinu nasiha, dini imejengwa katika msingi wa kupeana nasaha. Kwa hiyo ni vyema Muislamu kumnasihi nduguye Muislamu, ima iwe ni katika jema analomwamrisha au ovu analomkataza. Mazungumzo yetu ya leo kwa muda huu yatakuwa ni mafupi mno, kwa kuwa tutazungumzia kipengele kimoja ambacho anwani yake inasema aqidatu shi'ati fi sahaba, itikadi ya mashia kuhusiana na masahaba. Itikadi ya mashia kuhusiana na masahaba. Kabla ya kuiona itikadi ya mashia, tuje kwa itikadi sahihi ya Ahlus Sunna wal Jamaa. Madha ya'taqidu Ahlus Sunnati wal Jamaa fi sahabati Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam? Ni ipi itikadi ya Ahlus Sunna wal Jamaa kuhusiana na wanafunzi hawa wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam? Ahlus Sunna wal Jamaa wanaitakidi kwamba masahaba ni khairul khaliqa ba'da al-anbiya'i wal mursalin, ndio viumbe bora baada ya manabii na mitume. Ukitoa mitume wote, manabii wote, waja wanaofuata katika wema na fadhila baada ya manabii na mitume ni masahaba wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Taban kila nabii alikuwa na wafuasi wake. Kila nabii alikuwa na wafuasi wake. Maana ya haya maneno, wafuasi waliokuwa bora kati ya wafuasi wa mitume wote ni wafuasi wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allah azza wa jalla amewakhitari masahaba akawafanya ni wanafunzi wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwa makusudi, si kwa bahati mbaya. Anasema Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu, inna Allaha nadhara ila qulubil ibadi, Allah azza wa jalla alizitazama nyoyo za waja wake, akauona moyo wa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ni moyo bora, akaukhitari kwa ajili ya kuupa risala. Kisha akaangalia tena nyoyo za masahaba zake, akaangalia nyoyo za waja wake, akaona nyoyo za masahaba wa Mtume wa Muhammad alayhi salatu wassalam ndiyo nyoyo za watu bora, akawakhitari kuwafanya kuwa ni mawaziri bora wa Mtume watakaoifundisha dini baada ya Mtume alayhi salatu wassalam. Ukirudi ndani ya Qur'ani, fadhila za masahaba zimetajwa katika aya nyingi, na miongoni mwa hizo Allah anaeleza kwamba amewabashiria pepo. Allah anaeleza kwamba amewaridhia. Allah anaeleza kwamba na wao wamemridhia Allah azza wa jalla. Na yoyote ambaye Allah amemtangazia ndani ya Qur'ani kuwa amemridhia, huu ni ushahidi kwamba huyu mtu atakufa katika njia iliyokuwa ya sawa. يقول الله تبارك وتعالى: والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار Walladhina ittaba'uuhum biihsanin radiyallahu anhum wa radu anhu wa a'adda lahum jannatin tajri tahtaha al-anhar khalidina fiha abada dhalika al-fawzu al-'azim. Na wale wa awali waliotangulia katika muhajirina na ansar, na wale waliowafuata hao waliotangulia kwa wema, Allah amewaridhia nao wamemridhia Allah. Zaidi ya hapo, Allah amewaandalia pepo zinazopita chini yake maji kwenye mabustani, watakaa humo milele, na huko ndio kufaulu kukubwa. Wanaokusudiwa hapa ni masahaba wa awali katika maansar na wale waliofuata, au katika muhajirin na wale waliofuata katika maansar. Masahaba ni watu ambao walijitolea mali zao, walijitolea roho zao kwa ajili ya kumtetea Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mmoja wao alikuwa anaweza kusema kumwambia Mtume, ya Rasulullah, nahri duna nahrik, niko tayari niuliwe mimi ili ubaki wewe salama. Ndio maana kuna ibara walikuwa wanaitumia, fadainaka biabaina wa ummahatina fidaka abi wa ummi, tuko tayari kukufidia kwa kuwatoa muhanga baba zetu na mama zetu. Kwa nini? Kwa kuwa walimpenda sana Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, na hivi ndivyo Muislamu anavyotakiwa kuwa. Katika masahaba wapo waliobashiriwa pepo mmoja mmoja kama Bilal ibn Rabah. Wapo waliobashiriwa pepo kwa makundi kama wale masahaba 10 wanaojulikana kwa jina la al-ashara al-mubashsharuna bil janna, masahaba 10 waliobashiriwa pepo, tunawajua majina yao. Lakini baadhi ya wanachuoni wakasema kuna aya ndani ya Qur'ani ukiziangalia vizuri ni kama vile zimewabashiria masahaba wote kuwa wataingia peponi wote. Al-Imam Ibn Hazmi alayhi rahmatullahi ta'ala kwenye aya ambayo iko katika suratul Hadid, la yastawi minkum man anfaqa min qabli al-fathi wa qatal ulaika a'zamu daraja min alladhina anfaqu min ba'du wa qatalu wa kullan wa'ada Allahu al-husna. Hawafanani wale waliotangulia katika Uislamu wakapambana na wale walioingia katika Uislamu baadaye, wanazungumziwa masahaba. Hawapambani waliowahi na wale, hawafanani waliowahi na wale waliochelewa. Lakini mwisho wa siku Allah anasema wa kullan, na makundi yote haya waliowahi na waliochelewa, wa'ada Allahu alhusna, Allah amewaahidi pepo. Alhusna bi maana aljanna. Kwa hiyo fajazama Ibn Hazm anna sahabata kullahum fil janna. Ibn Hazm akakata shauri kwamba masahaba wote ni watu wa peponi. Hii ni itikadi ya Ahlus Sunna wal Jamaa. Lakini zaidi ya hapo, Bwana Mtume akatufundisha adabu, namna gani tunatakiwa tuwaheshimu wanafunzi wake. Akakemea vikali kuwatusi masahaba, kuwakejeli masahaba. Akasema katika yale aliyoyasema, Allah Allah fi ashabi, Allah Allah fi ashabi, la tattakhidhuhum gharadan ba'di, faman ahabbahum fabihubbi ahabbahum waman abghadahum fabibughdhi abghadahum waman adhahum faqad adhani waman adhani faqad adha Allah waman adha Allah fayushiku an ya'khudhahu. Rawahu at-Tirmidhi wa Ahmad. Allah Allah kwa masahaba zangu, Allah Allah kwa masahaba zangu, chungeni. La tattakhidhuhum gharadan ba'di, msiwafanye ni walengwa wa matusi yenu, maneno yenu mabaya baada ya mimi kuondoka. Shikeni adabu zenu, msiwavunjie heshima masahaba. Qala faman ahabbahum fabihubbi ahabbahum, kwani atakayewapenda kawapenda kwa sababu ananipenda mimi. Waman abghadhahum fabibughdhi abghadhahum, na atakayewachukia masahaba ni tafsiri kwamba ananichukia mimi, maana hawa ni wanafunzi wangu. Ndio maana anasema mmoja katika wanachuoni, anasema hawa wanaowatusi masahaba Radhiallahu ta'ala anhum, lengo lao wala si masahaba, lengo lao ni mtume ambaye ni mwalimu wa hao masahaba. Lakini waliona wakienda kwa mtume watajulikana mapema, wakaona wapitie kwa wanafunzi. Maana ukitaka kumtia ila mwalimu unaweza kumnyoshea kidole mwanafunzi kwamba fulani naye alijitia ajua Qur'ani wala hamna kitu. Ukishasema hamna kitu, maana yake aliyemfundisha pia hana kitu. Waman abghadahum fadhibughdhi abghadahum, na anayewachukia masahaba tafsiri yake ananichukia na mimi. Waman adhahum faqad adhani, atakayewakera masahaba amenikera na mimi. Waman adhani faqad adha Allah au adha Allah, na yoyote ambaye ataniudhi mimi amemuudhi Allah. Waman adha Allah fayushiku an ya'khudhahu, na yoyote atakayemuudhi Allah azza wa jalla basi cha mtema kuni chake kimekaribia. Hii ni hadithi moja kati ya hadithi nyingi za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, akitufundisha jinsi gani tunatakiwa tuwaheshimu masahaba na akibainisha fadhila na daraja walizokuwa nazo masahaba wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Sasa ukirudi kwa Mashia, Allah waongoze. Ukirudi kwa Mashia, ya'taqiduna anna as-sahabata kullahum irtaddu ba'da mauti Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam illa thalatha wa fi riwaya arba'a. Mashia wanaitakidi kwamba masahaba wote walirtadi baada ya mtume kufariki isipokuwa wanne au watatu, siwakumbuki majina yao, lakini kwa namba kabisa wameeleza. Baadhi ya riwaya zinasema walirtadi isipokuwa watatu, watatu tu. Yani hata wale 10 waliobashiriwa pepo hawafiki katika listi ya masahaba waliobaki kuwa masahaba kwa itikadi ya Mashia baada ya kufariki kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Wanasema waliobaki kuwa ni Waislamu ima wanne au watatu. Ili nisionekane na wasingizia, napenda nukuu. Mmoja katika wanachuoni wao Al-Kulaini, mwanachuoni mkubwa huyu, ni kama vile al-Imamu al-Bukhari wa Ahlus Sunna wal Jamaa, kwenye kitabu chake ambacho ni maarufu na ni kitabu kikubwa Al-Kafi, kitabu Al-Kafi cha Mashia. Hili ni gogo katika magogo ya Kishia. Anasemaje huyu bwana kwenye Al-Kafi? Lakini maneno haya pia utayapata kwenye tafsiri ya msomi mwingine wa Kishia ambaye anaitwa Al-Ayyashi, na kwenye kitabu kingine ambacho kinaitwa Biharul Anwar cha mwanachuoni wao Al-Majlisi, utayapata haya maneno. Wamenukuu kutoka kwa Muhammad ibn Ali Al-Baqir kwa kumsingizia kwamba amesema kana nnasu ahla riddatin ba'da an-nabii illa thalatha, watu wote walirtadi baada ya mtume isipokuwa watu watatu. Watu wote kwa maana masahaba walirtadi baada ya mtume, waliobaki ni watatu tu. Haya maneno kayasema Al-Kulaini kwenye Al-Kafi, kayasema Al-Ayyashi kwenye tafsiri yake ya Qur'ani, kayasema Al-Majlisi kwenye kitabu chake Biharul Anwar, na hivi ni vitabu rejea vya Mashia, wakaangalie. Sasa tunawafuata Mashia nasi tunaitakidi kwamba masahaba wote walirtadi isipokuwa watatu. Ikiwa unaitakidi kwamba ni hivyo, basi wewe ni aula zaidi kutoka katika Uislamu kuliko hao masahaba uliowatoa. Man kaffara ahadan min ashabi nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam bighairi kufrin fahuwa bilkufri aula. Yoyote atakayemkufurisha katika masahaba wa mtume alayhi salatu wasalam ambaye kiuhalisia haja kufuru, huyo aliyemkufurisha sahaba ana haki zaidi kuwa kafiri kuliko sahaba aliyedai ukafiri wake. Maneno ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam anasema, mmoja wenu anaposema kumwambia mwenzake ewe kafiri, faqad baa bihi ahaduhuma, lazima kuna mmoja atakuwa kafiri kweli. Yani ikiwa yule uliyemuita kafiri sio kafiri, manake wewe uliyesema fulani kafiri ndiye utakayekuwa kafiri. Yani neno kafiri likishatoka kwenye kinywa, kumtuhumu mtu kwamba hadha kafirun, kama huyo sio kafiri, kafiri utakuwa wewe.
Kwa nini kafiri wewe? Kwa sababu kumkufurisha asiyekuwa kafiri ni ukafiri. Kumkufurisha asiyekuwa kafiri ni ukafiri. Kwa je, sisi ambao tunataka kuungana na hawa mabwana tunaamini kwamba kweli masahaba walirtadi isipokuwa watatu? Sidhani kama tunaliamini hilo. Ndio maana mpaka sasa ukiwauliza hao waliopo huko wapya wapya, Abubakar alikuwa Muislamu? Atakwambia naam. Umar alikuwa Muislamu? Naam. Uthmani alikuwa Muislamu? Naam. Kwa majibu haya wewe bado hujawa Shia. Hawa watu kwa Mashia kulluhum kafara, wote ni makafiri. Katika riwaya nyingine ambayo imetaja watu wane kwenye vitabu hivyo hivyo wamenukuu maneno ya mwanachuoni mwingine ambaye anaitwa al-Imamu Sadiq alayhi salam, wanasema irtadda an-nasu ba'da al-Husayn illa qalil, baada ya kuuawa kwa Hussein ibn Ali watu walirtadi isipokuwa watu wachache. Kama irtadda an-nasu ba'da rasulillahi illa arba'atu ashkhas, kama ambavyo baada ya bwana mtume kufariki kuna watu walirtadi wakabaki watu wanne tu, wakabaki masahaba wanne tu, watu wote walirtadi wakabaki masahaba wanne. Haya ni maneno ya Mashia kwa mukhtasari yanayopatikana katika vitabu vyao, yanayobainisha kwa lugha iliyo wazi kwamba masahaba wote ni makafiri isipokuwa wanne. Jamani, kweli waliobaki katika Uislamu baada ya mtume ni wanne kweli? Ni wanne kweli? Sasa huyu aliyewakufurisha wote, yeye ni aula zaidi kuwa kafiri kuliko hawa anaodai kwamba ni makafiri katika wanafunzi wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nitaje mifano miwili mitatu, kisha ninukuu maneno yao kwa baadhi ya masahaba ambao wamewakufurisha wazi. Wa kwanza ni Ummul Mu'minina Aisha radhiyallahu anha. Bi Aisha tunajua sifa zake, kipenzi cha Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Aliulizwa alayhi salatu wassalam, ni nani unayempenda? Akasema ni Bi Aisha radhiallahu anha. Akaambiwa hapana, tunakusudia katika wanaume, swaiba wako nani sana umpendaye? Akasema babie. Yeye ni katika wanawake nampenda Bi Aisha, maana maneno ya Mtume. Katika wanaume nampenda bamkwe ambaye ni Abu Bakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhu. Bi Aisha alituhumiwa uzinifu, zikateremka aya ndani ya Qur'an tunazisoma mpaka siku ya Kiyama, zikimtahirisha, zikibainisha kwamba huyu ni msafi. Bi Aisha ni mke katika wake wa Mtume, na Bwana Mtume alayhi salatu wassalam anabainisha kwamba wake zangu duniani ni wake zangu peponi, na mengine mengi katika fadhila tunazozitambua zinazohusiana na Bi Aisha radhiallahu ta'ala anha. Lakini ukija kwa Mashia wanamsema ndivyo sivyo Bi Aisha, wanamsema ndivyo sivyo. Cha kwanza wanaitakidi kwamba Bi Aisha radhiallahu ta'ala anha ni kafiri. Bi Aisha radhiallahu ta'ala anha ni kafiri. Hii ndio itikadi ya Mashia. Wanaweza wakakataa kwa sababu Mashia kuna kitu wanacho kinaitwa taqiya, ufichaji wa uhalisia wao. Kama muda utakuja kuturuhusu pia tutakuja kizungumzia hiki kipengele. Ni katika itikadi zao muhimu sana kuficha mambo. Wanaweza ukamuuliza itikadi yako ni ipi kuhusiana na Abu Bakar, akwambia nampenda sana, lakini hampendi hata senti 5. Unamzungumziaje Aisha? Mimi Aisha namkubali, lakini hamkubali hata sumni moja. Sasa ushahidi ambao tutautumia ni kwenye vitabu vyao. Inawezekana hawa mtaani wakatupa majibu ndivyo sivyo, lakini yaliyoandikwa yataendelea kubaki kuwa ni ushahidi. Na walillahi alhamdu, hivi vitabu vipo mpaka hivi sasa, havijatiwa moto wala havijatumbukizwa baharini, vinapatikana na vinafikika. Bi Aisha radhiallahu ta'ala anha, huyu Mashia wanamuita Ummu Shurur, mama mabaya, yani mama wa shari zote. Kwa jina jingine wanamuita Ash-Shaytana, shetani wa kike.
Majina yote haya kapewa Bi Aisha radhiallahu ta'ala anha, kama alivyotaja imamu wao Al-Bayadhi kwenye kitabu chake As-Siratul Mustaqim. Ametaja katika majina ya Bi Aisha ni Ummu Shurur, mama wa shari zote. Huku kitaalamu kuna kitu kinaitwa Ummul Khabaith, mama wa shari zote, inakusudiwa pombe. Maana atakayekunywa pombe atatukana, atakayekunywa pombe anaweza kuzini, atakayekunywa pombe anaweza kutembea uchi. Kwa hiyo kuna vitu huwezi kuvifanya, lakini ukishapiga mtungi vinakuwa sahali na unaweza kuvifanya. Ndio maana pombe ikaitwa Ummul Khabaith. Kwa hiyo wao wakamuita Bi Aisha radhiallahu ta'ala anha Ummu Shurur, mama wa shari zote. Na nilishaona kwenye baadhi ya clip wanasherehekea kumlani Bi Aisha radhiallahu ta'ala anha. Wametengeneza keki imeandikwa pale juu Aisha tu finnar, Aisha yuko motoni. Alafu kiongozi wao kashika kisu anaikata ile keki. Wakati anaikata kuna maneno anasema, Allahumma la'an Aisha, ewe Allah mlani Aisha, mke wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Alkhabithatu lilkhabithin walkhabithuna lilkhabithat wattayibatu littayibin wattayibuna littayibat. Washenzi wanaolewa na washenzi wenzao, na washenzi wanaoa washenzi wenzao, lakini wema huwaoa wema wenzao. Kwa hiyo unaposema Bi Aisha alikuwa khabithi, maana yake Mtume pia alikuwa khabithi, ndiyo maana yake. Kwa hiyo tafsiri hii inakwenda pakubwa, inakwenda kugusa heshima ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Si kwa haya majina, wamekwenda zaidi ya hapo. Mwanachuoni wao Al-Ayashi kwenye tafsiri yake, na mwanachuoni wao Al-Majlisi kwenye kitabu chake Biharul Anwar, na mwanachuoni wao mwingine anaitwa Al-Bahraniyu kwenye kitabu chake Al-Burhan, wakati wanaifasiri kauli ya Allah azza wa jalla, wala takunu kallati naqadat ghazlaha min ba'di quwwatin ankatha, wala msiwe kama mwanamke ambaye alifumua ukili wake au jamvi lake alilolisuka mchana kutwa likawa tafrani, msiwe kama mwanamke huyo. Ikiwa maana ya hii aya ni watu kutahadharishwa kuzibatilisha amali zao za kheri walizozifanya kwa matendo yao. Kwa hiyo kwenye hivi vitabu nilivyovitaja, wakati wanafasiri hii aya wakasema allati naqadat ghazlaha min ba'di quwwatin ankatha hiya Aisha, ay nakathat imanaha, kwa maana Bi Aisha alibatilisha imani yake kwa kuwa alirtadi. Aya hii kweli inamtaja mwanamke aliyekuwa Makka, lakini mwanamke huyo si Bi Aisha. Zaidi ya hapo, Ashia ta'taqidu anna umma almu'minina Aisha fi an-nar. Mashia wanaitakidi kwamba Bi Aisha yeye ni katika wakazi wa motoni. Huyu Al-Ayashi ameeleza kwenye tafsiri yake wakati anafasiri kauli ya Allah Azza wa Jalla, laha sab'atu abwab, laha sab'atu abwab, kwamba moto una milango saba. Hii ni aya. Akasema hivi, yuta bi jahannama laha sab'atu abwab, utaletwa moto wa jahannam siku ya kiyama ukiwa una milango saba. Mpaka akasema walbabu sadisu, na mlango wa sita ni wa mtu ambaye anaitwa al-askar. Walbabu sadisu liaskarin, na askari wanayemkusudia ni Bi Aisha radhiallahu ta'ala anha, kama alivyoeleza mwanachuoni wao Al-Majlisiyu kwenye kitabu chake Biharul Anwar. Na kwa nini wamemuita Al-Askar? Kwa sababu kuna vita fulani Bi Aisha radhiallahu ta'ala anha alikuwa amepanda juu ya ngamia ambaye anaitwa ngamia huyo Askar, ndio maana na yeye wakamuita Al-Askar. Kwa hiyo amesema kuna mlango mzima atapita Bi Aisha tu wa kuingia motoni, mlango mzima katika hiyo milango saba ambao ni mlango wa sita, huo ni maalum kwa ajili ya Bi Aisha, anasindikizwa na Zabania, anatumbukizwa finnar, iyadhan billah. Huu ni mfano mmoja wa Bi Aisha. Mfano mwingine ni kwa Abu Bakar Siddiq na Umar al-Faruq.
Hawa ni bora katika masahaba wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Yani ukiweka kundi la masahaba ukichambua mmoja mmoja katika ubora, namba 1 unapata ni Abu Bakar, namba 2 ni nani? Ni Umar ibn al-Khattab. Ndio maana wanaitwa sheikha as-sahaba, mashekhe wawili wa kisahaba. Heshima zao zinajulikana, jitihada zao zinajulikana, fadhila zao zinajulikana kwenye hadithi sahihi. Lakini njoo sasa kwa mashia, wamewavunjia heshima hawa watu vya kutosha. Mashia wanaitakidi kwamba kuwalaani hawa masahaba wawili Abu Bakar na Umar ni moja katika ibada kubwa zinazomweka mja karibu na Mola wake. Kumlaani Abu Bakar na kumlaani Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhuma, mpaka wakafikia kutengeneza dua maalumu kwa kumlani Abu Bakar na kumlani Umar radhiyallahu ta'ala anhuma. Dua hii wanaita hivi: dua sanamai Quraish inda al-Imamia, dua ya kuwapiza au kuyapiza masanamu mawili ya Kiquraish. Dua sanamai Quraish inda al-Imamia, dua ya kuwapiza masanamu wawili wa Kiquraish. Nitaisoma kidogo, ni ndefu. Na dua hii ipo kwenye baadhi ya vitabu vyao kama vile Biharul Anwar cha Al-Majlisi kwenye riwaya ya 5 mlango namba 33. Ni dua ndefu, lakini tuchukue ibara za mwanzo. Inasema hivi: Allahumma al'an sanamai Quraish wajibtaihima wa taghutaihima wa ifkaihima وابنتيهما اللذين خالفا أمرك وأنكرا وحيك وجحدا إنعامك وعصيا رسولك وقلبا دينك وحرفا كتابك وعطلا أحكامك وأبطلا فرائضك وألحدا في آياتك وعاديا أولياءك وواليا أعداءك وخربا بلادك وأفسدا عبادك اللهم العنهما وأنصارهما فقد أخربا بيت النبوة وردما بابه ونقضا سقفه وألحقا سماءه بأرضه وعاليه بسافله. Mpaka mwisho wa hiki kioja. Dua hii yani kwa mashia ni muhimu mno, ndio maana waliokuja baadaye walijitahidi sana kuisherehesha hii dua katika wanachuoni wa kishia, kuonyesha kwamba ni kitu cha maana mno kwao, ni kitu cha msingi mno kwao. Sherehe za dua hii ni nyingi sana kwenye vitabu vya mashia, lakini tufasiri hapa mwanzo mwanzo. Allahumma al'an sanamai Quraish, ewe Allah yalani masanamu mawili ya Kiquraish, mataghuti mawili ya Kiquraish, washenzi wawili wa Kiquraish, lakini pia walani mabinti zao wawili, anakusudiwa Hafsa na nani? Na Aisha. Hafsa ni mtoto wa nani? Wa Umar ibn al-Khattab, naye ni mke wa Mtume pia, ambaye kuna kipindi baadhi ya riwaya zinasema aliwahi kumuacha, lakini ikaja amri kutoka kwa Allah akaambiwa, ewe Muhammad, mrudie mkeo Bi Hafsa, kwani huyu ni mcha Mungu anayesimama usiku, anayefunga na ni mke wako peponi. Lakini wao wanawaombea laana mpaka mwisho wa dua hii kwamba hawa watu wamekhalifu amri yako, wamepinga wahi wako, wamezipinga neema zako, wamemuasi mtume wako, wamebadilisha dini yako, wameharibu kitabu chako, wameacha hukumu zako, mpaka mwisho wa dua. Dua hii anaombewa nani? Abu Bakar na Umar. Sio dua ya kheri, ni laana. Wanaapizwa hawa masahaba wawili. Jamani, tumekosa kazi sisi mpaka tutenge muda kwamba leo tunawalani masahaba wa mtume. Yani mtu hayuko tayari kumsema vibaya babie, hata awe hayawani vipi atakavyokuwa. Babako mlevi wewe, babako ana hili, babako ana lile, lakini akisemwa vibaya wafutuka. Kwa nini? Baba kakuzaa. Kila mtu anataka babie aheshimiwe, mamie aheshimiwe. Sasa hawa kama tulivyoeleza, tunawapenda kuliko wazazi wetu, na kuwapenda hawa ni sehemu katika dini.
Ndio maana mmoja katika wanachuoni anasema, allimu auladakum hubba Abi Bakrin kama tuallimunahum surat al-Fatiha, wafundisheni watoto wenu kumpenda Abu Bakar Siddiq kama mnavyowafundisha kuisoma suratul Fatiha. Hubbu Abu Bakrin wa Umar dinun, kumpenda Abu Bakar na Umar ni sehemu katika dini, pamoja na masahaba wengine. Lakini wenzetu ndio sasa wanatengeneza dua kwa ajili ya kuwalaani hawa masahaba wawili. Tumalizie na mfano wa mwisho ambao ni Uthman ibn Affan. Taban Uthman ibn Affan ni sahaba bora baada ya Abu Bakar na Umar ibn al-Khattab. Na huyu bwana mtume alimuozesha mabinti wangapi? Wawili, mpaka akaitwa Dhunnuraini, mwenye nuru mbili, Ruqayya na nani? Na Ummu Kulthum. Alimuozesha wa kwanza, alipofariki akamuongeza wa pili. Alipofariki akamwambia ningekuwa na mwingine pia ningekupa. Yeye ni mkwewe bwana mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, lakini mashia wameendelea kumsasambua. Mashia wanaitakidi kwamba Uthman ibn Affan min almunafiqin, ni katika wanafiki, yani muongo. Hata kusilimu kwake kulikuwa na mashaka mashaka. Uthman ibn Affan, ni nukuu maneno nisije nikamsingizia mtu. Shekhe wao ambaye anaitwa Ni'matullahi Aljazairi kwenye kitabu chake Al-Anwar An-Nu'maniyya mujalladi wa kwanza ukurasa wa 81 anasema hivi: Uthman kana fi zamani an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi mimman adhhara al-islam wa abtana an-nifaq. Intaha kalamuhu. Anasema Uthman kana fi zamani an-nabiy, alikuwa katika zama za mtume, mimman adhhara al-islam, ni katika wale waliodhihirisha Uislamu, wa abtana an-nifaq, na wakaficha unafiq. Jamani, Uthman ibn Affan ni sahaba ambaye ana historia ya kupambana katika khairi. Jaishul Usra, watu wanakwenda katika vita vya Tabuk, ilikuwa ni kipindi kigumu, masurufu hakuna. Katika watu waliovunja rekodi katika kujitolea ni Uthman ibn Affan, mpaka bwana mtume akasema ma dharra Uthman ma faala ba'da al-yawm, hakuna kitakachomdhuru Uthmani katika yale atakayoyafanya baada ya leo. Yani hii kheri aliyofanya hii, afanye dhambi atakayofanya hii kheri itafuta hiyo dhambi. Maneno ya bwana mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, ma dharra Uthmana ma faala ba'da al-yawm, hakitamdhuru Uthmani atakachokifanya baada ya leo. Shughuli ni kubwa, alitoa ngamia wa kutosha, farasi wa kutosha, na mali nyingine, matumizi mengine mbalimbali watu wakatumia katika vita. Uthman ibn Affan. Sasa hawa wanasema huyu alikuwa mnafiki tu wala hakuwa Muislamu. Lakini zaidi ya hapo, Mashia wanawaelekeza wafuasi wao watengeneze uadui juu ya Uthman ibn Affan na wamfanye ni kitoweo chepesi kumtusi na kumtukana na kuitakidi kwamba yeye ni kafiri. Kuna kitabu kimoja kinaitwa cha Kishia Nafahat Allahut. Nafahat Allahut. Katika yale yaliyonukuliwa kwenye kitabu hicho ni haya maneno yanayosomeka hivi: inna man lam yajid fi qalbihi adawatan liUthmana wa lam yastahilla irdahu wa lam ya'taqid kufrahu fahuwa aduwwun lillahi wa rasulihi kafirun bima anzala Allah. Intaha kalamuhu. Haya maneno yanaleta kichefuchefu. Maana yake wanasema hivi: yoyote ambaye katika moyo wake hana wala uchembe ya uadui dhidi ya Uthman ibn Affan, wala hajawahi kumvunjia heshima Uthman ibn Affan, wala hajawahi kuitakidi kwamba Uthman ibn Affan ni kafiri, fahuwa aduwwun lillahi wa rasulihi, mtu huyo atakuwa ni adui wa Allah na mtumewe. Kafirun bima anzala Allah, zaidi ya hapo atakuwa ni kafiri, ameikana, ameikanusha Qur'an. Yani ili uwe muumini uliyekamilika katika iman kwa itikadi ya Mashia ni lazima umkufurishe Uthman ibn Affan. Haya maneno yapo kwenye kitabu Nafahat Allahut. Nafahat Allahut. Narudia kutaja hivi vitabu ili watu wakasome jamani, kwa wale ambao watajaliwa ubavu. Lakini katika matusi makubwa ambayo Mashia walimtukana Uthman ibn Affan, wanasema hakuwa anashughulishwa isipokuwa na tumbo lake na tupu yake. Hammuhu batnuhu wa qiblatuhu farjuhu, kwamba himma yake yeye ilikuwa ni kushiba, akishashiba kazini. Ndio kazi ya Uthman ibn Affan. Subhanallah. Haya, nani kayasema haya maneno katika Mashia? Huyu bwana Al-Kulaini kwenye kitabu chake Al-Kafi amenukuu kwa kumsingizia Ali ibn Abi Talib kwamba aliwahi kusema kwenye moja katika khutba zake, alisema hivi Ali kwa kusingiziwa, lakini hajasema haya Ali: sabaqa ar-rajulani, wametangulia watu wawili, anakusudia Abu Bakar na Umar. Waqama athalithu, na akasimama watatu, anamkusudia Uthman ibn Affan. Kalghurabi, huyu watatu ni kama kunguru, kama kurabu. Hammuhu batnuhu wa farjuhu, shughuli yake kubwa yeye ni kujaza tumbole na kukidhi matamanio ya tupu yake. Ya waihahu law qussa janahahu wa qutiya ra'suhu lakana khairan lahu, pumbavu huyu, lau ingekatwa katwa kikakatwa kichwa chake ingekuwa ni khairi kwake. Ni kama vile anaelekeza huyu ana haki ya kuuliwa. Eti maneno haya kayasema Ali ibn Abi Talib kwamba Uthman ibn Affan hakuna kinachomshughulisha zaidi ya tupu yake na tumbo lake. Radiyallahu ta'ala ani shahidi al-mazlum dhi nurain Uthman ibn Affan. Allah amridhie huyu shahidi aliyedhulumiwa, aliuawa kupitia kwa wale ambao walidai kwamba wao wanampenda Ali ibn Abi Talib, tena kwa kudhulumiwa. Mwenye nuru mbili huyu Uthman ibn Affan, na Allah awalipe wale wanaomwekea uadui kile wanachostahiki katika malipo. Tumefika mwisho kwa mukhtasari kuelezea itikadi ya Mashia kuhusiana na masahaba wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Kwa hiyo kwa mukhtasari, wao wanaitakidi kwamba masahaba wote wamekufuru isipokuwa watatu au wane. Lakini tumeona pia baadhi ya mifano jinsi walivyowasema vibaya vipenzi wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam katika wanafunzi wake, akiwemo mkewe Bi Aisha radhiallahu ta'ala anha, wakiwemo vipenzi vyake wawili Abu Bakar na Umar, lakini vile vile akiwemo mmoja katika makhalifa zake ambaye ni Uthman ibn Affan. Tumewataja hawa kama mfano kuonyesha kwamba kama kilemba kimeingia tope, kama kilemba kimeingia tope, hayo malapa yana usalama kweli? Kama kilemba kimeingia tope, malapa yana usalama? Hayana usalama. Maanake kilemba katika masahaba ni kina Abu Bakar, ni kina Umar, ni kina Uthman. Ikiwa kwa mashia vilemba hivi vimeingia tope, hao masahaba wengine kina Abu Huraira wana usalama jamani? Masahaba wengine waliosalia wana usalama? Watabaki hao wane au hao watatu, ndio ambao wanaona hawa walikuwa katika mstari wa sawa. Kumkufurisha asiyekuwa kafiri ni ukafiri. Kesho insha Allahu taala, ni leo wala sio kesho, baada alfajiri tumeshaingia Alhamis, baada ya alfajiri biidhni albari tabaraka wa taala tutakuja kuzungumzia kipengele kingine muhimu. Tunavirukaruka vipengele, tunatafuta vile vipengele mama. Tutakuja kuizungumzia ndoa ya mutaa, tutakuja kuizungumzia ndoa ya mutaa. Hapa naomba kidogo mkaze roho wakati mnanisikiliza, maana mtasikia vituko hamwezi kutarajia. Allah tuamshe salama, tukutane baada salati alfajiri kwenye mimbar hii hii ya Masjidi At-Tauhid Kigombe, Tanga, Tanzania. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka, wa jazakumullahu khaira.